Ni mwako Bwana, tukingoja utukufu wako ukashuke mahali hapa kipindi cha jioni, e Mungu wetu Bwana, maana ndio nataka utumie jinsi upendavyo Bwana. Tuko tayari e Mungu wetu mbele zako Kristo ajabu, ukatumike Bwana, ukatujaze Roho Mtakatifu, ukatutumie jinsi Mungu upendavyo. Kwa Yesu mwana wa Mungu tunaomba na kuamini. Haleluya, Mungu aseme amen.
Amen.
Haleluya, haleluya. Asante sana kwa Bwana wabariki sana. Asante Bwana. Hebu tukasema ukiri wetu kwanza kabla tujaketi. So let me give
Purpose in the heart, not grudgingly or of necessity, for God loves a cheerful giver.
And God is able
to make all grace
abound towards me, that I,
always having all sufficiency in all things, may have an abundance for every good work.
Amen. Shangilia makofi ya ushindi kwa Bwana. Chukua nafasi tukashukuru Mungu kwa ajili ya neema ya kitume ya wazazi wetu wa kiroho, mama na baba Lai. Makofi kwa hiyo neema ya kitume. Asante sana. Pia chukua nafasi tukashukuru Mungu kwa ajili ya pasta wetu hapa nyumbani, Pastor Lai. Tumshukuru Bwana. Ili tukamleta pia yule shujaa wa Bwana, jipigie makofi ya ushindi. Haleluya. Kila mtu mwambie akaribie kwa ibada ya Family Miracle Service. Hii ni familia ya Mungu, familia ya kawaida na familia ya nuclear family ndio huwa inapata zile benefits za familia, zile familia kubwa. So chukua nafasi yako ukaketi na tubadilishe Bwana atubariki jioni ya leo. Nimekuwa na series ya kufundisha about an encounter in the mountain, na sikutaka kutoka mahali pale, maybe inachukua mkondo mwingine. Leo tutaangalia the same series ambayo ni about an encounter in the mountain of our God. An encounter in the mountain of God. And our topic shall be the mountain of his divine glory. Mountain of his divine glory. Mlima umejawa na utukufu wa kiungu. Tuliona juzi wakati Eliya alipanda pale kwa mlima, alienda tu na mjakazi wake peke yake. Wale wengine wale manabii walibaki chini, hawakuweza kupanda juu ya mlima, lakini Eliya akapanda juu ya mlimani, na wakati mfalme alipomtafuta akamfikia mpaka akamwambia mtumishi wake, enenda, akamwambia usiogope, maana wale tuko na wao ni wakuu kuliko ambao ni adui zetu. Na akamwambia Bwana, fungua macho yake ili apate kuona ile jeshi mbinguni ambayo imemzunguka kwa mlima wa Bwana. Na akamfungua macho yake na akaona na akashangaa, akajua kumbe unapopanda kwa mlima wa Bwana kuna mambo tofauti yanafanyika. Hawezi ukakuwa mtu wa kawaida wakati umetoka mahali pa chini na ukapanda kwa mlima wa Bwana. Mlimani wa Bwana umejaa na utukufu. Ni mahali ambapo Mungu anachukua nafasi yake na kuongea na manabii wake. Ni mahali ambapo pameinuliwa juu, sio kila mtu anaweza kaingia kwa mlima wa Bwana, sio kila mtu anaweza kupanda mlima. Ni watu kidogo ambao wana nafasi ya kupanda kwa mlima wa Bwana. Na jioni ya leo tutaangalia vile Mungu alimtumia Musa kupanda kwa mlima ambao ni mlima wa Sinai. Wakati wa miezi mitatu iliyopita, Mungu alienda kuongea na nabii wake na mtumishi wake Musa, akamwonyesha kupatia maagizo na kupatia zile amri ambazo alikuwa anataka wana wa Israeli wakatembea naye pamoja. Na ndipo akamchagua akamwambia watu wale wengine wakabakie chini na akapanda mlimani.
Wakati Musa anapanda mlima Bwana, alikuwa anasahau kila kitu, anasahau mpaka familia yake ilivyo wanampata kule chini. Maana wakati unasikia mtu ampeleke mlimani, atakuwa Musa tena, atakuwa mtu wa kawaida. Musa alikuwa asiongea vizuri, lakini wakati anapanda mlimani wa Bwana, anaposhuka Bwana anampatia usemi wa sawa wenye si wa kawaida. Ukiangalia wakati anaongea akiwa chini ya nyika chini watu wake, alikuwa asiongea kwa ufasaha, lakini wakati anapanda mlimani alikuwa hataki kutafsiri, maana si alikuwa anaongea, alikuwa ni Bwana anaongea akiwa amejaa na utukufu. Wakati wa utukufu wa Bwana hawezi ukaongea kama kawaida, mpendwa, hawezi ukaongea kama kawaida. Wakati umepanda mlimani mwa Bwana, ni mahali pamejaa na utukufu wenye si wa kawaida. Ni mahali ambapo nasikia Mungu anaongea na Musa. Biblia inasema ni watu wawili tu kwa Biblia nzima ambao waliongea na Bwana uso kwa uso. Mmoja akawa ni Musa, mwingine ni Adamu. Au wengine walisikia sauti tu peke yake, lakini hawakuwa na uso wa Bwana. Ni Musa na Adamu walikuwa wanaongea na Bwana peke yake, walikuwa wanajitenga. Musa akawa anajitenga akapande kwa mlima wa Bwana ambao si mlima wa kawaida. Wakati kanisa la Bwana wanaamua watoke chini mahali pa kawaida, mahali pa kila mtu, na ukajitenge na ukapande kwa mlima wa Bwana, hakika mpendwa, hautakuwa kawaida. Kuabudu kwako si kwa kawaida. Kutegemea Bwana, imani yako haitakuwa kama kawaida. Unapotoka mahali pa kawaida pa kila mtu ili ukapande kwa mlima wa Bwana. Tuwekee Exodus 34 verse 29. The book of Exodus chapter 34 verse 29 to 35. Now it was so when Moses came down. Ama tuwekee 28 kwanza, tuanzie kwa msingi vizuri. 28. So he was there with the Lord 40 days, 40 nights. Wakati aliamua ni abadilike, asiye mtu wa kawaida, akaweze kuua ule utu wa mwili kwa ndani yake. Maana kabla mtu wako wa nje hajakufa, hauwezi ukapanda mlima wa Bwana ili ukasikia sauti ya Bwana, ama you face God face to face. That's why Musa alifunga siku 40 na akakaa kwa mlima siku 40 usiku na mchana, 40 days. Yake haikuwa partial prayer and fasting, it was complete. Usiku na mchana, hakula wala hakunywa siku 40, akaua mwili akasikie sauti ya Bwana. Wakati wa pendo unataka ujue Mungu, ama wakati unataka ujue ni nini Mungu alikuitia, inabidi ukajinyime, uchukue nafasi nzuri ili ukajinyime kila kitu, na ule mtu wako wa kawaida, flesh and blood to die, inapokufa kila mtu anachukua nafasi yake na roho anakuwa hai. Unaweza ukasikia sauti ya Mungu anapoongea. I remember a time when we had a powerful powerhouse in Pakistan. Ndugu wa kawaida, ana si kiongozi. He can spend days, hours, akitoka pale unamwona ndugu si wa kawaida, amejawa na utukufu mpaka akienda ile mission, mapepo yanamkimbia hata bila kukemea, maana mtu ule wa kawaida amekufa na ule mtu wa ndani ndio anaishi, na anampatia nafasi ya kuishi, na Bwana anaongea na yeye na utukufu wa Mungu mchana. Nowadays, prayer and fasting in pubs has become very rare. That's why we struggle to do ministry. I remember Sister Inquiry. She was called Josephine those times. Alikuwa anaenda anakaa mbele ya Akitoka pale tukienda kutoka grounds, akaanza kusifu, watu wanakombolewa, mapepo yanatoka na sifa tu peke yake. Wale wa kitambo wanajua. Siku hizi dada tu apatiwe tu karama moja tu peke yake tu ya kusifu vizuri na sauti nzuri, kiburi naingia. Taimba tu tung'ang'ane, tupige vyombo vyote, lakini hakuna kitu. Sindikia na bwana, sindikia. Lakini anyways, we are coming there.
Amen.
Tunakuja hapa.
Amen.
The rest will be copying from us.
Hallelujah.
I tell you, wale wa mwili hakuna mtu atawafukuza. Maana sisi hatukuwaita. Alikuja wenyewe. Na wale mlango walipitia bado kwa wazi. Hiyo ni maombi yetu. Hata anapiga keyboard, anapiga drum, dada anatuimbia, hakuna kitu. Hiyo inaisha hapa, haitakuwa hapa.
Amen.
Hiyo sio sehemu yetu. I pray wanakwaya wetu watapatikana kila kesha. We pray.
Amen. Oh, yes.
We pray.
Amen.
Mnapatia pasareta kazi rahisi wakati mnaomba. Na kama uko pale juu utukufu na shuka. Kama ni mapepo akiingia mlangoni pale namhudumia. That's why we are going. We are coming back.
Amen. Mm.
Kwa hiyo wanajua Yesu is about to come and rapture us.
Mm.
Aje niwaambie, hiyo ambayo imekaribia rapture ni kidogo sana. And the revival has come. Kama jana wameona vile baba alifanya all the revival jana, unajua there's something happening. And they're going sana wapendwa. Hey. So he was there with the Lord 40 days and 40 nights. He neither ate bread nor drank water. And he wrote on the tablets the words of the covenant, the Ten Commandments. Huyu ni Mungu anaongea na Musa ana kwa ana. 29. So it was so when Moses came down from Mount Sinai, and the two tablets of the testimony were in Moses' hand, when he came down from the mountain, that Moses did not know that the skin of his face shone while he talked with him. I like this. Wakati tunafanya huduma ya Bwana, tutoke katika ukawaida.
Amen.
I saw this baba. Kama ukipata nafasi mpendwa, wacha kibesiri tu. Tafuta one of the conference prophetic. Kisikia ameenda mahali, jinyime kila kitu. Just follow it. You will see this nature. I testify before God. When you were in Meru, the last night on a Sunday, 2018, he ministered. And while he was praying, something happened. Every utensil, every item, the platform, jukwaa, ilikuwa ni kama imejaa na stima, magnetic force came. I was leaning myself to a stone. I touched the platform. Nilipiga shoko. Pa. I thought what was stima. That's how I thought. No. The power of God came. The power came so heavy. Power. Hadi kila mtu mkono hata mmoja. Tunawabeba. Unaenda jambo la power. They are all healed. Hakuna mkono aliekelea mtu. They fell down. Tunawabeba wengine. Anasema sitaombea mtu. The multitude was so many until police came.
Waone. I saw watu waone. Watu wale hawajatembea. Kijana alikuwa na miaka 22, cripple, aliwekelewa pale. The power said he walked alone. Naomba Bwana ile misingi yenye hakuna, we go back to the roots where the presence of God will be present. What a service! If Lord's presence is with us, if a preacher hatuambii theology, if a preacher amekaa na Bwana mlimani mwa Bwana, akamtokezea, akampatia neno, akampaka upya, akamjaza na Roho wake, na anaposhuka unakutana na uwepo wa Bwana. Unapomtazama uso wake unang'aa, hauwezi kutoka kumwangalia. I saw this with our own papa. And I saw this also with Morris Cerullo. When he came, I watched the word of God. He was trying to be white. It was his stream in the ministry before he went to be the Lord. He tried to be white. He can speak something. Power could come from the pulpit. This is where our preachers, we want them to be. When you become a preacher, you are going to make somebody a preacher who shall be in this category. Hatutakaa kama kawaida wapendwa. A time is come to go back to the Lord's mountain and hear the Lord speaking to us. There is some book I love so much, Dr. Wilbur Smith. I love it. He says sometimes back, aliita kwa mkutano na akaalikwa na amesoma, it was a plumber. Fundi mfereji. Hawasomi sana. Si kama daktari kama engineer. Na akapatiwa chumba cha ndani, akajiandaa ili akahudhuria mkutano. Waliimba wakaimba, nyimbo zikaisha. Baada mtu wa Mungu hajakuja, akatuma dereva akamwambia, go back, mwambie mtumishi, mkutano watu wamejaa, wamefurika, na tumeimba na nyimbo zinaisha, mwambie akuje. He told him, mwambie I am not ready. He went back, akamwambia, kamwambie siko tayari. Alipokuja mara ya pili akamwambia, Bwana nipe neno, nitume, niko tayari. Then a wave came upon the servant of God, and he was given the message, and he went. Kwa mkutano. The first couple he met ilikuwa ni familia wamespend pesa mpaka mzee ameoza mwili wake wote. There was no life kwa maisha. They had given up kila kitu. Alipomupatiwa akasema huyu amekufa, lakini leo atafufuka. Wakasema, mama akasema hawezi akafufuka. Wameconfirm ako 99 death. Only 1%. The last breath ndio tunangojea. In breath, last breath we take up to morgue to plan the body. I'm saying, but God has said he is going to get well. Not me. I saw him when I was in prayer. And then God told me there is someone who is out there, and I'm going to make him to rise up again. Those are the preachers who spend their time in the mountain. And the mzee I was healed. The Power of healing hakuweza hata kidogo kuwekelea mtu mkono. I say, whoever I see, let them lift their hands and receive the power of healing. Almost everything that was dead, it become life again. That is the kind of preachers which are raising nowadays. Ukiamua uende kwa Bwana bila title, you will be empowered and you come down with the answer of the church. The church of Christ is crying. People are crying in the church. Watu wameteseka wanalia, but the preachers are so handsome. Why? Hatujapanda mlimani mwa Bwana mpaka tupande mlimani mwa Bwana tukapata suluhu ya mwili wa Kristo. Our young ones are dying. Schools are being packed day and night. What? The church said, the hands of the nation is in the hands of the church until we deny ourselves the pleasure of the being ministers of the gospel and we go down to the mountain. How can we let the sorcerers, the witches, to betray our sons and the daughters in the church? Jana, I was so much annoyed when I see a small boy amekuinitiated na majini. Mamake akachukua majini, akaombewa, yakatoka, yakahama, yakaingia kwa kijana ya 10. The church. But the Papa delivered him. That's the anointing. That's the kind of membership I need. Others, they are good, but I need this one. This is the kind of preachers, the kind of grace that I need. Even a grace that I can go to the mountain. It is not. Haina maana. I the grace ambayo itanipeleka mlimani Bwana. Nikashuke nikiwa na jibu la nyumba ya Bwana. Nishuke nikiwa nimejawa na majibu ya nchi ya Kenya. Next verse. So when Aaron and all children of Israel saw Moses, behold, the skin of his face shone, and they were afraid to come near the man of God. Awesome God. Next verse. Then Moses called to them, and Aaron and all the rulers of the congregation returned to him, and Moses talked with him. Afterwards, all the children of Israel came near. Then he gave them as a commandments all that the Lord had spoken with him on the mountain. Kile Mungu alimpatia kwa mlima ndicho alipatia nyumba ya Israeli, sio kile alisoma kwa vitabu, sio kile alisikia watu wakiongea, sio kile tunasoma kwa school ministry, sio kile tunapata kwa theology. No, ni kile Bwana alimpatia kwa huko mlimani. I come with the answer.
Amen. Amen.
Itakuwaje nitakuja hapa na six stories niwachekeshe, lakini hakuna sauti ya Bwana mbele yangu. It will be time wastage. If it's better to go to theater and spend the time there. But I must go to the higher mountain and hear the Lord giving me somebody. Jesus. Next. And when he was and finished speaking with them, he put a veil on his face. Because of what? The glory. They would not face his face. It is shone. Iling'aa.
Uso wa Musa uling'aa baada ya kutoka mlima wa Bwana, uling'aa. Hawawezi kumwangalia, maana amespend wakati mzuri na Mungu mlimani. Mpendwa, naomba utafute nafasi nzuri ukae uweponi mwa Mungu. Ukikaa kwenye uwepo wa Bwana, haitegemei wewe ni nani. I'm still with the choir. Unajua wakati mchungaji anapata kwaya inajaa kuabudu Mungu katika roho na katika kweli, this altar will be on fire before we preach. Lakini wengi atakamkata, lakini si hapa. Next. But whenever Moses went in before the Lord to speak with him, he would take the veil off until he came out. And he would come out and speak with the children of Israel whatever he had been commanded. Wakati akirudi mbele ya Bwana anatoa ile veil, maana anaenda kwenye kupeana uwepo, the place of glory of glory, the holiest of the holiest. Alikuwa akienda mahali pale, lakini anapokuja kuongea nyumba ya Israeli alikuwa anaweka veil. Next. And whenever the children of Israel saw the face of Moses, that the skin of Moses' face shone, then Moses would put the veil on his face again until he went to speak with him. Imeisha.
Yes.
Next.
The last verse.
Next verse.
That is the last verse.
Okay, thank you. This is the time, mapema kukaa kwa mlima wa Bwana ili tukapate jibu la mahitaji ya watu wa Bwana. Hakuna kitu nzuri wakati unategemea Bwana na unakuja na jibu la Bwana, unakaa mbele ya Bwana. Yesu Kristo Jumana Friday alichukua wanafunzi watatu out of 12 akapanda na wao kwa mlima, akishuka akageuka. His face was changed, akawa anang'aa, amejaa utukufu wa Bwana. Hii sio sehemu ya kila mtu. Alikuwa na kanisa lake la the 12 disciples, lakini alichukua watatu peke yake, sio kila mtu mlimani. That's why you are here. We were many workers. Kwa tuko wengi. Sio kwa. Yeah, you are among the three. Wewe uko hapa, you are among the three. Wale Yesu alipanda na wao mlimani mwake na wakashuhudia vile Bwana anafanya. Maisha yako mpendwa haitakuwa kama kawaida. Mtazamo wako hautakuwa kama kawaida wakati unapanda mlima wa Bwana. Mlimani mwa Bwana ni mahali pa maombezi. Unaomba mpaka unasikia sauti ya Bwana, mpaka unapata jibu kwa ajili ya nyumba yako, unapata jibu kwa ajili ya taifa letu. Ni nani ya kulaumiwa wakati mambo yanaenda kombo? Watu Friday walishangilia na matokeo ilikuwa iko, lakini this is a church, it is a warning, it is our time to climb and then go in the mountain and seek the face of our God that you can have the answer of our country. Hii nchi hutegemea wewe. Usijione kama grasshopper. Wewe ni mkuu. Wakati umekuwa empowered, wakati Roho Nguvu zako sisi. Aliniambia kwao kumejaa uchawi ule wa kweli. Sitaweza kama kwa ni wapi. Pengine ni kule kwetu, sitakwambia. Lakini amejaa kule kwao kumejawa na ule uchawi ule halisi. Na akawa anataka kule kwao ajenge nyumba ya mabati. Na kule kwa nyumba ya mabati haijengwi na vijana. Mpaka umeenda mbali, umezama kwa ulimwengu wa nguvu za giza. Ujilinde, kijana aje ajenge nyumba yenye ushuhuda. Haiwezekani. Aliamua akatoka hali ya kawaida ya Kristo ya udugu, akapanda kwa mlima wa Bwana, alikaa siku 3 pause, then akaenda kijijini kwao. Alipofika alinishuhudia, akaniambia wachawi walikuwa wanakimbia wakipiga nduru bila maombi.
Amen.
Hata uko sokoni, you have prayer items every day. So uchukue nafasi ufunge hiyo soko siku 3 na ukuje mahali pasiri ukae na Bwana. Ukirudi, they know. Ukifika watama wenyewe, watama no, watama, lakini utaamua bado wewe ni kama nyumba ya Israeli, umekaa chini na kuombea ukapande juu mlimani, na kuombea upande mlimani, pande mlima wa Bwana, ukutane uwepo wa Bwana ukapate jibu. This thing I tell you, I tested it. Mimi kibado shuhuda kama huu, I tested it. Niende Kambani kwa bishop, and I pray, tukaomba, we were three. Nikapatiwa mic, wa kwanza alihubiri, then nikapewa mic. Wakati ilihubiri only 20 minutes, nilisikia mwili umejaa spark. Spark, siwezi, natetemeka. Then one of the minister kwa yuko naye akajua, Roho wa Bwana akafunulia, akakuja kanishika mimi kwa mkono hivi, akaniambia, mtumishi, fanya kazi, something has happened. Nikaenda. Wakati nilipoanza kuhudumia watu, kwa naangalia mtu hivi, unafunguliwa kila kitu, hakuna mtu angekaribia pale tuko. No, wanakuja. Before I speak at my brother, naambia wewe uko hivi na hivi na Bwana sema, wengine nakimbia. I tested this thing, my brother, it is real. Ukidesire, you get it by yourself. Naomba tukapate mlima wa Bwana. Huduma hapa Nyali West haitakuwa kama kawaida. Matokeo ya hapa itakuwa si mtu wa kawaida, itakuwa ni mtu amepanda mlima wa Bwana. Wewe sio mdogo kama wakati unafungua macho yako ukaone ule utajiri umebeba. Hey. Jana one of my brother Asha aliniambia yeye ni land agent, na kuna wakati alinishuhudia akaniambia alitoka kwa tajiri mwingine akampatia plot hapa Babuluni, akamleta, akaona maeneo akazunguka, akamwambia ndugu, nimependa hii plot na ni nzuri, lakini siwezi nikajenga mahali kama hapa kulingana na cheo changu. Kumejaa nyumba Za matope udongo. Kaambia hawa watu wote, you think they will love me? Hawanipenda. Basi ametuambia asubuhi alikuwa anakaa ndani. Kila mtu alikuwa anafikiria kinyani. Angefikiria mambo duni, kununua sukari robo, hakuna. Akamwambia siwezi kujenga hapa. Nataka niende mlimani kule kuna kawa kuu. Na ile biashara yako mpendwa, sijamishi maeneo umeiweka ulimwengu wa roho, uihamishe, utakuwa na operate kama mtu analiweza. Uliambiwa ukiwa hapa ndani uko na aliweza, ukiwa nje uko mshimoroni. You know me, I heard the name Shimoroni before. Nikasema kwani huko kwani kunakaa aje? Shimoroni kunakaa aje? Mpaka wa leo mimi vitabu sijui, huwa sijui. Hivi vitabu sijui utaona peleka mwizi, I don't know. Na sina sipendelei. Hiyo ndio ilishia. Lakini sasa tumekuja kuleta mwangaza. Tunatoka kwa mlima na eleweza. Tuakasema Shimoroni yote. Yes. Hallelujah. Asante, niwekee 2 Corinthians 3 verse 13. 2 Corinthians chapter 3 verse 13. Unlike Moses, who put a veil on his face. Huyu ni Paulo anaongea na kanisa la Korintho. Ni waraka wa pili, the second letter of Paul to the Corinthians. Anamwambia, unlike Moses, who put a veil on his face, so that the children of Israel could not look steadily at the end of what was passing away. Imagine, hii ni New Testament. Na tumeiona Exodus. Tuweke na Kiswahili kwanza, ndio twende kwa haraka haraka kama itawezekana. Nasi ni kama Musa alivyotia utaji, taji ni fedha, juu ya uso wake, ili kwamba Waisraeli wasitazame sana mwisho wa ile iliyokuwa ikibadilika. What was happening? Wale walikuwa Musa akigeuka akirudi mlimani, walikuwa hawajui ni nini inafanyika mbele hapo, hawalikuwa hawezi kuona. By the next. Ila fikra zao zilitiwa uzito, kwa maana hata leo hivi ni Paulo anaongea hapa, anawaambia wakati nisomapo Agano la Kale, utaji huo huo wa kale, yaani haifunuliwi kwamba hauondolewi katika Kristo. Next. Ila hata leo Torati ya Musa isomapo, utaji uikalia mioyo. Nimewambia kuna watu mbali wamekalia ile fei ya kuzuia utukufu wa Mungu. Maana hawa watu wa Israeli walikuwa na mioyo migumu ya ubatili. Hata wakati Musa alipanda mlimani, waitengeneza sanamu ya kuabudu. Imagine vile Mungu amewapigania kutoka nje ya utumwa mpaka nchi ya ahadi, bali wamekaa kwa ubatili. Ijapokuwa wameona kwa kweli huyu ni Musa ametoka kwa Mungu wa kweli, Bado mioyoni ni ngumu. They are still naked. Ni wakati gani wapendwa? Kanisa la Bwana tatembea katika total obedience, katika kutii kuliokamilika, utii uliokamilika. Next. Lakini wakati wowote watakapomgeukia Bwana, ule utaji huondolewa. Unajua ile kupeleka wakati wa Yesu alipokufa na akafufuka. Hii ni big chapter, nataka wakati mzuri ueleze vizuri mpaka ufikie mahali pale utaielewa kabisa the thing. But as for now, hope unajua about the thing. Wakati Yesu alipokufa, the veil on the temple ilipasuka. Ndio na wewe upate nafasi ya kuona ni nini kinaendelea mahali patakatifu watakatifu. Ule mlima wakati ya Musa anaporudi alikuwa anatoa feni, anaingia peke yake. Waisraeli walikuwa wanajua ni nini inaendelea huko mbele wakati Musa anaongea na Mungu. Lakini wewe kupitia kwa neema ya Yesu mwana wa Mungu, the veil has been taken away when you believe in him, our Savior Jesus Christ. Basi Bwana ndiye Roho, lakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo kwenye uhuru wa kuingia mahali pa watakatifu wa watakatifu. Wakati mwingi huwa tukiabudu Bwana tunasema tuko mlimani mwa Bwana, mahali pa patakatifu wa watakatifu. Ni nani anaruhusiwa akaweze kupanda mahali pa watakatifu watakatifu akutane na huyu Mungu? Ni yule ambaye Roho Bwana amekaa ndani yake. That's why many times I pray, I say, God, I pray, let mahali tuko pakajawe na anga ya utukufu wa Bwana na Roho wa Bwana, wingu la Bwana likakaa juu ya madhabahu. Lakini wakati mwingine haikai. I watched one of the message of Apostle Kayanja and he said something ambayo ilinishtua sana. Akasema in the church Roho huwa anakuja anakaa juu ya watu. Tumeomba Bwana Roho Mtakatifu anakuja anakaa ndani ya wapendwa, anakaa juu ya kwaya, anakaa juu ya wachungaji, anakaa juu ya madhabahu, but atembei. Nikaiwaje tena? Kwa ni kama sikuelewa. Akarepeat the same thing. Akasema wakati Roho wa Bwana anatembea kwa ajili ya Bwana, you see signs and miracles. You shall see young men prophesy. That's of God. You shall see wonders. Lakini Roho anashuka anakaa nafasi ya kutembea atembea, amekaa tu, ambaye Roho shuka, na Roho wa Bwana anashuka, maana Mungu amesema hatatuache kama yatima. Ni maombi yangu wapendwa, kile kinazuilia Roho wa Bwana asitembee katikati yetu, maana ako juu yako, ukiondoe hiyo kitu, hiyo faith inazuilia utukufu wa Bwana kutembea katikati ya madhabahu haya yetu. I pray God tonight tunaacha Usiku wa leo tunaanza sherehe ya kusherehekea utembezi wa Roho wa Bwana. Ukitembea kwa njia, utakuwa watu wanahisi huyu dada ameokoka. Let me tell you this. When I say this, I feel crying. Wanasikia machozi. I did sikuingia wokovu nitafuta marafiki wazuri. Sikuingia katika imani ya wokovu nipate kusanyiko yenye kuna watu wa klasi ya juu. There was something I pursue wakati niliunganika na wokovu. Niliona wapendwa mpaka wakitembea kwa soko, anajulikana Damaris ameokoka. Hata vijana mzaa hamfanyii. The boys in the market, they knew that his sister is born again. Holy Ghost filled. Hataki mzaa. Why? Alikuwa amejaa Roho Mtakatifu na Roho wa Bwana anatembea na yeye mahali yuko. I feel God's presence so heavy. Jesus. Help me, Lord. Niliona vijana wadogo wamejawa Roho Mtakatifu akiwa primary school, anaombea mama wa kanisa, anajawa na Roho Mtakatifu. Kijana anajawa na Roho nabii, anatabiri ile ya kweli, si ya kule Western. Anatabiri ile ya kweli inathibitika. One day tumeenda kesha, wala hapa tu, hatuna uwezo tunapoomba Roho wa Bwana akashuka. Mama mmoja akatoa ufunuo, akatuambia kitu ambacho nilikiona wakati wa worship experience here this month. Alipatia mfano kidogo, sikujua anawasapoi mwenye kuwa napenda kwenda mawindoni na njiba kubwa na wale wajiba the puppies, wale wadogo. Sasa akatuambia wale umbwa wadogo the puppies ndio wananusa sana pale pameingia ule mnyama mwenye mnafuata, lakini wale wengine hufuatilia the small puppies. Akatuambia hao vijana, hiki kizazi tuko nacho, wako na capacity ya kujazwa na kila gift ya Roho Mtakatifu and to do the ministry of God with effectiveness than the people who have been in the ministry of God for a long time. My cry is for the young generation. Uzao vijana wetu. If they will come and they catch this fire, the church will be changed. They are many, lakini wako wapi? Kama hayuko mlimani mwa Mungu, ako kwa mlima wa Jezebel. Pale pameingia the spirit of deception, na ni sisi to pay the price and they go and they get them to go Soko anajua yule kijana ameokoka, lakini kwa sasa tuko end time, nyasi na ngano zinakuwa mahali pamoja. Kuongea kwetu na kuongea kwa watu wa dunia, it's all the same. When they walk, when they speak at place of work, we speak the same language. When we speak politics, tunaongea siasa sawa na siasa nyingine. I pray that wherever you are, you are going to be a voice. You are going to be a voice of God. Utakuwa tofauti, maana wataona ule utakatifu na uwepo wa Bwana ambao umekaa juu yako. Kuna vijana ambao wataitwa wakafanya huduma ya kuombea watu even without their own mature people. Why? Wamekuwa distinguished kutoka kwa youth wale wengine, maana wametambua kuna mahali pa kupanda mlimani, na katoka mlimani akawa amejawa na utukufu wa Mungu. You cannot change the environment unless umetoka chini kwa umati wa kawaida na ukapanda mlimani, ukae kwa muda na Bwana na kujaza na uwezo na ukasikie yale ambayo watu wanahitaji. Ni commandments gani ambazo watu wanapewa na uhubiri siku hizi? Yet it is not from God. Na tuko tayari kupeana masikio yetu kwa mambo kama yale. Ole wetu, lakini Mungu ako upande wetu. In this house we have a true voice from God. We have a mentor, our Papa. He hears from God. He gives us maagizo ya kufuatilia. Ako na vision ambayo amesikia toka kwa Bwana, na hiyo maagizo ndio tunafuata ili tukatimize ile kazi ambayo Bwana anatuitia. Wapendwa, I pray God that hivi karibuni we are going to set our platform on a high level. Our platform is changing. I tell you, our platform is changing. Kuna watu hivi karibuni watapigwa. Kuna watu anavumilia wao wenyewe. Man, our level to worship God is changing. Hatutakaa kawaida, wapendwa. Hautakuja mahali hapa na urudi kama kawaida. Nakata ati ukuje kwa madhabahu ya Bwana na utoke madhabahuni ya Bwana unampiga mwenzako na moyo wako in his presence, haitakuwa. It will never, it will never. We are going back. Tuambie Bwana, tunaenda mlimani to take away the veil from us that you can hear. Mungu anapongea nasi. Tunapoabudu Mungu anashuka. Musa alijenga hema, the meeting point, na wakati anashuka, wale wazee walikuwa wanakaa kwa malango ya nyumba zao, Wanamtazama Musa akiingia kwa hema la Bwana. Na anapoingia wingu latoka mbinguni linashuka naweka mlango wa utukufu wa Bwana. What a God. Awesome. Tuliimba wimbo tukasema, nataka nifanane na Yesu, nataka niwe kama Bwana, nataka niwe kama Yesu. Kama kuna kitu natamani, I love, natamani nifanane na Bwana Yesu, anitumie jinsi apendavyo. The faith has been taken away. Vazi limetoka, ile taji limetoka. It is our time we can enter to his presence, to the Holy of Holies, and hear what the Lord is saying. There was a time, a young man in Nairobi, I was attending a church in Crisco Fellowship, Nairobi, Aga Khan Walk. And I could go very early in the morning before 8. Maana ukichelewa, wapendwa wana kiu, wamerauka Kawangware, Kiambu, Kayole, Pakitengela. They are coming. Kusema kwa Yesu Nairobi sana. Na inachukua nafasi ya pendo, maana niko na njaa, niko na kiu ya neno ya Bwana. Nataka nione hii kitu ni kweli ama si kweli. Maana nimeacha dini nzuri yenye kuna watu wamejawa taratibu nzuri sana za kupendeza, watu ambao wanajua kufariji, na nimekaa na wapendwa, narauka from Lang'ata. I come in the morning, nakaa pembeni, I can see choir wanaabudu, wanakaa chini, hakuna mtu ameshika microphone, wote wako chini, wengine they are crying, tears they are coming out of the altar. I am silent. I said, God, Father, let the glory come back. Jesus, help us, Father.
Mkono yako mwambie Bwana kama anaweza akatenda na wengine, hata wewe anaweza akatenda na wewe, kwamba haya majira hata akiingiza wengine utabaki nyuma, utakuwa ule wa kubaki nyuma kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana kwamba you desire in the name of Jesus. Father, I thank you and I give you all the glory. Pray in the Spirit. Shalabadu saka mandidi ya dosaya mazika pahasa mbidi ya ga. Oh, shalabadidi ya zokala. Lord, we desire more. Lord, we desire. Let happen this time. Let happen our time, oh God. In the mighty name of Jesus, unusual touch, unusual Lord, turn around. I pray this season you shall minister grace to everybody in this house. None, Lord God, be violent. None will be left behind. I pray a renewal, revival fire. In the mighty name of Jesus. Shalabado sahaka mandida yazoka pahala badedi yazaya Yesu kuhosa pahata mandidi yazaya. Oh King of glory, oh King of glory, oh King of glory. We worship you, Lord. We give you glory.
We praise your holy name. And I pray for everybody, Lord God, let the anointing on my voice, let there be healing and deliverance. Let there be a shifting, King of glory. Let there be your break in the mighty name of Jesus. Lord God Almighty, this season, none will be left behind. None, Lord, will have a stony heart, but we shall create us a heart of flesh, that, Lord God, we may be sensitive to your voice. I bless your holy name. I glorify your holy name. Let every miracle be waiting for us happen, Lord, this season, for the glory and honor of your name. I thank you and I bless you. I praise your holy name. Be glorified forever. Or be lifted forever. I thank you and I honor you. In Jesus' mighty name. Somebody say amen.
Amen.
Pigia Bwana makofi mazuri. Asante, tunaweza tukaketi. Acha nikwambie, hapo ndio tunaenda. Amen.
Amen.
Reshuffle ama hii majira tutakaa just like normal. Kila kitu lazima irudi mahali pake. Hatutakuwa tunafanya mambo ya kufanya kitu. Whatever sneaked in lazima itaondoka majira haya.
Amen.
Kwa utukufu wa jina la Bwana. Ningependa tuchukue sadaka zetu nzuri. Tumwabudu Bwana. Kama walifanya pesa 99 and 70 your baby according to End and West. Alafu to the off the envelope. Come on. Yeah. Penda kama uko na fungu la kumi special seed, maybe asubuhi kama Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kabariki kila mmoja wetu, matoleo yetu yakabarikiwe. Naomba kwa hii nyumba pasiwe mmoja Bwana ambaye atakuwa masikini. Jinsi ulinena neno lako kalifuatilia likatimia, na pasiwe mmoja atakudhihaki, bali matoleo yetu ya kila mmoja ikapendeza mbele zako, na ukatubariki Bwana. Tangaza milango iliyofunguka ya kifedha, milango mikuu ikafunguke haya majira, na kila mmoja akashuhudia matendo yako makuu, na kushukuru na kuinua na kuhimidi kwa jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen.
Amen.
Tolee Bwana.